Haleluya, haleluya! Ni siku nyingine tena. Unaposikia sauti hii usitoke kwenye chaneli hii kabisa kabisa. Nataka unisikilize kwa sababu haya ni maombi ambayo yanaugeuza historia ya maisha yako. Huu ni ujumbe ambao utabadilisha historia ya maisha yako. Leo ni siku ya 9 tunaposonga mbele na maombi ya kufunga kwa ajili ya mwaka 2026. Popote ambapo unanifuatilia, leo tunashughulika na roho za vifo vya kabla ya wakati, vifo vya mapema. Haleluya! Nataka unisikilize, ikiwa unataka kuishi maisha na ukakamilisha ndoto zako duniani, ni lazima usiondoke duniani kabla ya wakati wako. Baraka ya kuishi duniani ndio inatupa kukamilisha malengo na ndoto tulizo nazo. Baraka ya maisha, baraka ya maisha, kuishi maisha makamilifu duniani. Hizo baraka ndio zinatufanya tuweze kutimiza yote ambayo Mungu ametupa kuyafanya duniani. Nataka nikwambie kwamba mapenzi ya Mungu duniani juu ya watu wake ni kwamba watu wake waishi maisha na kutimiza siku za kuishi kwao, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia ni kwamba kila mtu duniani anazo siku kamili za kuishi, anazo siku kamili za kuishi. Kila mtu duniani anazo siku kamili za kuishi. Sasa unifuatilie, utanielewa. Haleluya. Na Mungu ameahidi ya kwamba anataka watu wake siku zao za kuishi duniani ziweze kutimia. Maana yake wasiondoshe duniani, wasife kabla ya wakati na majira yao. Kwa moja wa Biblia inaonyesha wazi kwamba inawezekana mtu akaondoka duniani kabla wakati wake na majira yake hajatimia. Inawezekana kabisa mtu akaondoshwa duniani au akafa kabla ya majira yake na wakati wake kutimia. Lakini Biblia imesema wazi ya kwamba kuna siku kamili ambazo mtu anatakiwa kuzitimiza akiwa duniani. Na Biblia inasema kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 26 mwishoni pale anasema, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kwa hiyo kuna hesabu kamili ya siku zako duniani. Nisikilize, unaponisikiliza sahihi, nataka ujue ya kwamba, kwa sababu usipojua haya hautakuwa na hasira ya kudhibiti mauti, hautakuwa na hasira ya kudhibiti vifo. Usipoelewa nayokuambia sasa hivi, utaingia kwenye mkumbo wa watu ambao wanafikiri mtu anapokufa duniani tu ni Bwana siku zake zimetimia, anapokufa duniani ni mapenzi ya Mungu. Sio kila kifo ni mapenzi ya Mungu. Vifo vingine vina watu wanakatishwa tu ndoto zao duniani. Kwa hiyo Mungu anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Kwa hiyo kuna hesabu ya siku za mtu duniani ambayo Mungu ameiweka. Nilipata vizuri? Kuna hesabu ya siku zako ambayo Mungu ameiweka. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 5 mstari wa 26 anasema utafika kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano ulivyo wakati wake. Anasema kuna umri mtimilifu, sio umri wowote tu, mtimilifu. Na Biblia inasema unatakiwa siku unaenda kaburini, unaondoka duniani, basi siku zako zimetimia. Haleluya. Anasema kama vile mganda wa ngano, yani unavyotimia, umekomaa, ngano imekomaa, ni saa ya kuvunwa imekamilika. Sasa unaenda kuvunwa, ndivyo itakuwa siku zako. Haleluya. Kwa nataka ujue ya kwamba kuna siku za mtu za kuishi duniani. Ukisoma Isaya 65 mstari wa 20 anasema hata kuwepo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa hiyo kuna kutimiza siku zako duniani. Haleluya. Anasema hata kama mtu ni mzee, uzee sio shida, shida ni kwamba atimize siku zake, kwa sababu anaweza akawa mzee na bado akaondoka bila siku zake kutimia. Sasa unisikilize vizuri sana. Kwa nini nakuambia yote? Nakuambia haya mambo ili ujue ya kwamba moja ya vita unatakiwa kupigana duniani ni vita ya kuishi.
Narudia tena, moja ya vita ambayo hutakiwi kufanyia mzaha kabisa duniani ni vita ya kuishi. Narudia tena, moja ya vita ambayo hautakiwi kabisa kuifanyia mzaha ni vita ya wewe kuendelea kuishi, kwa sababu shetani anatumia kifo, kwa sababu kifo ni roho, anatumia kifo kama silaha ya kukatisha maisha ya watu, kukatisha ndoto za watu, kukatisha hatima za watu. Anapochungulia hatima ya mtu iko very bright, anaona huyu mtu atakuwa mtu mkubwa na kufanikiwa sana. Akitafuta kila njia ya kudhibiti akashindwa, atakuja na silaha ya mauti, atarusha mauti ili tu huyu mtu akatishe safari yake ya kuishi duniani, kwa sababu hakuna namna ambavyo utakutimiza hatima yako ikiwa hautaendelea kuishi. Hakuna namna ambavyo utatimiza malengo yako kama hautaendelea kuishi. Kwa hiyo unahitaji kuendelea kuishi ili malengo yako yatimie. Unahitaji kuendelea kuishi ili mipango yako itimie. Unahitaji kuendelea kuishi ili makusudi yako duniani yaweze kutimia. Bible nasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari 36 anasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Daudi alilala baada ya kumaliza kazi yake, baada ya kutimiza siku zake na makusudi yake duniani. Na haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Unaponisikia sauti hii, mimi nakuombea kwa jina la Yesu, si mwaka huu tu, maisha yako yote, siku zako za kuishi duniani zikatimie kwa jina la Yesu. Usiondolewe kabla wakati wako, na ninakutamkia ya kwamba hautakufa kabla siku zako kutimia duniani. Na kama unaamini, comment hapo chini, andika sitakufa kabla wakati wangu kwa jina la Yesu. Narudia tena, kama unaamini, comment hapo chini, andika sitakufa kabla wakati wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Sasa unisikiliza kwa makini sana. Kifo au mauti ni silaha moja ya juu sana ya shetani anayotumia kukatisha kile kitu ambacho mtu alikuwa anakifanya, ambacho ilionyesha mwisho wake itakuwa ni kikubwa sana, mwisho wake utakuwa ni mkubwa sana, hatima yake ni kubwa sana. Kwa sababu ya hatima kubwa na maisha makubwa yaliyo mbele ya mtu, ndoto kubwa alizo nazo, shetani anakatisha maisha kwa kurusha mauti, kwa sababu vifo vingine vinasababishwa na uchawi. Kuna vifo vya kichawi. Haleluya! Hiyo ni nguvu ya kipepo inatumwa kumwondoa mtu duniani kabla ya majira yake kufika. Lakini vifo vingine ni laana. Laana hizi mara nyingi sana unakuta kwenye familia watu wanakufa kabla ya wakati, watu wanakufa wakiwa wadogo. Unakuta ukoo fulani watu wazeeki, hata wakizeeka miaka 60 basi mwisho. Unakuta watu wanakufa tu, wanakufa tu. Nataka uchunguze familia yako, chunguza ukoo wako. Ukigundua watu wanakufa kabla majira au wanakufa wakiwa wadogo, nataka utoe sadaka, ufunge agano na Mungu ya kwamba Mungu wangu, sitakufa kabla wakati. Hii laana ya mauti inayotafuna hii familia ninaifunga kuanzia leo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Umenisikia vizuri watu wa Mungu? Umenisikia vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo unatakiwa ujue kabisa kwamba watu wengi wanaondosha duniani kabla wakati wao. Na wewe nakufundisha haya mambo na kukupa maombi haya ambayo nakupa muda si mrefu, ili uombe kwa ujasiri, usiwe miongoni mwa watu wanaokufa kabla ya wakati wao. Wewe hautatolewa kafara kwa jina la Yesu. Wewe hautakufa kama kwa jina la Yesu. Utatimiza siku zako za kuishi hapa duniani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zaburi ya 103 mstari wa 4 na wa 5 nasema, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Anakomboa uhai wako na kaburi. Haleluya! Nami natangaza nguvu ya kaburi haitakumeza kabla wakati wako kwa jina la Yesu. Kama unaamini andika hapo, sema amen, sema amen. Haleluya.
Hosea sura 13 mstari wa 14 anasema ya kwamba nitawakomboa na nguvu ya kaburi. Kwa hiyo kaburi iko na nguvu ya kumeza watu kabla wakati, na Mungu anasema yuko kinyume na kaburi, yupo kinyume na kaburi. Ndio maana anasema nitawakomboa na nguvu ya kaburi, kwa sababu kaburi inaweza kawa na nguvu ya kumeza mtu, kumeza hatima ya mtu, kumeza hatima ya mtu, kumeza maisha ya mtu, kumeza maono aliyokuwa nayo, ili mtu afe, na anapokufa kila kitu alichokuwa anafanya kinaishia hapo. Lakini Mungu anasema yupo kinyume na kaburi, atakomboa na nguvu ya kaburi, na kutamkia hakuna nguvu ya kaburi itakayo kumeza kabla wakati wako, kwa jina la Yesu sema amen. Anaendelea anasema nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuu wapi kuharibu kwako? Kwa hiyo anasema kaburi inaharibu. Nataka nikuambie makaburini huku kuna hatima nyingi zimemezwa, zimemezwa kipepo hujawahi kuona. Kuna viwanda vingi viko makaburini vimemezwa mle ndani. Kuna huduma nyingi za kimataifa zimemezwa makaburini. Nataka nikuambie kuna biashara nyingi za kimataifa zimemezwa makaburini. Kuna wakombozi wa familia wamechinjwa mapema. Kuna wakombozi wa ukoo wamechinjwa wako makaburini. Makarabashale lindravarabashi, kwa sababu ya nguvu ya mauti ambayo shetani anaitumia kama silaha ya kukamata watu na kuwachinja mapema, ili wasikomboe familia zao, wasikomboe mitaa yao, wasikomboe nchi zao, wasiinue viwanda wakaajiri watu, wasiwe na hatima kubwa, wasiwe na safari za kimataifa zinazoonekana. Anawazika mapema. Hiyo nguvu ya kaburi natangaza ipigwe kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza kaburi halitakumeza kwa jina la Yesu aliye hai. Haitameza kiwanda kilicho moyoni mwako. Hiyo kaburi haitameza biashara kubwa iliyo ndani ya moyo wako, haitameza hatima kubwa uliobeba. Kaburi natangaza haitameza familia kubwa uliyobeba, haitameza watoto wa kifalme ambao wako tumboni mwako ambao unatakiwa kuwazaa. Natangaza kaburi haitameza ndoa kubwa inayotakiwa kufanyika kwenye maisha yako, haitameza hatima yako. Ninapiga nguvu ya kaburi. Nataka uanze kuomba useme, ninapiga kila nguvu ya kaburi, haitanimeza kabla wakati wangu, haitameza hatima yangu, haitameza utajiri wangu, haitameza miaka yangu mingi ya kuishi. Mtu mmoja akasema sehemu moja tajiri sana ni sehemu ya makaburini, kwa sababu kwenye makaburi ndo hatima kubwa zimemezwa mle ndani kabla hajatokea, biashara kubwa zimemezwa kabla hajatokea. Haleluya! Maisha makubwa wa viongozi wakubwa ambao wanataka kukomboa mataifa yao wamemezwa pale makaburini. Kwa hiyo mtu mmoja akasema kwenye makaburi ndio kuna utajiri hujawahi kuona. Na ndio maana wachawi na washirikina wanapenda sana kufanya mambo yao makaburini. Watu waenda kwa waganga wa kienyeji wakiomba nyota za utajiri, wafanye biashara wafanikiwe, wanapelekwa makaburini. Kwa sababu kwenye makaburi kuna nyota kubwa zimemezwa mle ndani kabla wakati. Watu wengi hawajui kwamba kwa nini waganga na wachawi wanapenda sana kufanya mambo yao makaburini. Hawajui kabisa. Hawajui kwa nini watu wanaenda kwa waganga. Nimesikia watu wengi wakishuhudia, wengine wanakuja kwenye huduma yangu wakishuhudia, anatafuta utajiri, anatafuta hivi, anapelekwa kwa waganga, anatafuta watoto. Mwingine mama akaja, alikuwa anatafuta uzao, akapelekwa makaburini, akasema akalazwa juu ya kaburi, akaogeshwa kaburini ili apate uzao. Unashangaa kwa sababu kuna watoto wengi wazito wakubwa, viongozi wamemezwa wakiwa kwenye matumbo mama zao, wako makaburini. My God, my Lord. Sijui kama unanisikia nachokisema. Hii ni hatari sana. Maana nasema lazima uombe maombi haya kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida, na utaona mambo makubwa, utaishi, hautakufa. Unashangaa watu wanakuomba utajiri kwa waganga na kwa mizimu na kuzimu, wanapelekwa makaburini. Wanafanyishwa ibada makaburini. Unashangaa kwa nini makaburini? Kwa nini? Kwa sababu makaburini ndo kuna utajiri, kuna nyota za utajiri za kimataifa, kuna nyota za biashara kubwa ziko makaburini, kuna nyota za hatima ziko makaburini, kuna nyota za viongozi, hata hao viongozi wengine wa kiserikali, wengine viongozi wa kisiasa, wengine viongozi wa taasisi mbalimbali, wengine viongozi wa maeneo mbalimbali, wanaenda kwa waganga kupata nyota za uongozi, wanapelekwa makaburini. Unashangaa kwa nini? Kwa sababu kwenye makaburi kuna nyota kali zilikatwa na adui, zilikatishwa, zimezikwa mle ndani, na wachawi wanajua hizo siri, waganga wanajua hizo siri. Makradabahashke. Lakini nakuombea wewe na watoto wako, hamtakatishwa kabla wakati wenu, hautakufa kabla wakati wako, hautazikwa kabla wakati wako, kwa jina la Yesu.
Kama unaamini sema amen. Nataka nikuambie unapo maombi yanaenda kuongoza sasa hivi. Nataka nikuambie inua sadaka yako, inua sadaka yako, inua sadaka yako, mwambie Mungu, nainua hii sadaka, najiunganisha na upako wa kuishi maisha makamilifu duniani. Nainua sadaka hii, inatangaza laana yote ya mauti isiniondoe, kaburi yote isinimeze kabla ya majira yangu kutimia. Funga hilo agano kwa sadaka, ambie Baba, nipe kuishi maisha na kutimiza siku zangu duniani kwa jina la Yesu aliye hai. Thank you Jesus. Sikiliza vizuri, fuatisha maombi haya popote ulipo, fuatisha maombi haya. Moja, tangaza, ambie natangaza ya kwamba sitakufa kabla ya wakati wangu kwa jina la Yesu aliye hai, na siku zangu za maisha duniani zitatimia katika jina la Yesu. Mbili, kila roho ya kifo cha kabla ya wakati ninairudisha ilikotoka kwa jina la Yesu aliye hai. Tatu, kila shimo la mauti walilochimba adui zangu watatumbukia wenyewe kwa jina la Yesu. Nne, kila laana ya mauti inayosababisha vifo vya mapema kwenye ukoo wetu na achiria moto ikateketee kwa jina la Yesu aliye hai. Sita, tano, amen. Ewe pepo la mauti, ninakudhoofisha kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sita, roho yoyote ya mauti inayonifuatilia, inayofuatilia watoto wangu, inayofuatilia ukoo wangu, inayofuatilia maisha yangu, biashara zangu, uchumi wangu, ninaizuia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Mwaka huu haitatupata mimi na familia yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Saba, ninatangaza kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitashuhudia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Nane, kila hofu yoyote ya mauti inayopita kwenye ndoto za vifo, ndoto za mauti, ndoto za makaburi, kuanzia leo ninapiga hiyo hofu kwa jina la Yesu, niachie. Tisa, omba. Natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, kila nguvu ya kaburi ninaipiga. Hakuna kaburi itanimeza kabla wakati wangu, hakuna mauti itanichukua kabla wakati wangu, na siku zangu zitatimia duniani. Na natangaza kwa jina la Yesu, siku zangu za kuishi duniani hazitakuwa za taabu, bali zitakuwa za furaha na amani na mafanikio katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Baada ya hapo, soma Zaburi ya 23, ukiri hiyo Zaburi mstari wa kwanza mpaka wa mwisho, na utaona ushindi mkubwa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ujumbe huu ukunyanyua hapo ulipo, uingie kwenye maombi na kwa maombi kwa ujasiri mkubwa sana. Na nataka nikwambie ya kwamba wewe hautakufa bali utaishi, na mwaka huu utaishi, mwaka kesho utaishi, mpaka siku zako za kuishi duniani ziweze kukamilika. Hakuna atakaye kuondosha kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hiyo sadaka yako unaweza ukaiachilia kwa namba zifuatazo: 0695 42 17 42, hiyo ni Airtel Money. Lakini pia unaweza ukatuma kwa namba 0654 575 999, hiyo ni namba ya Tigo Pesa au Yas. Lakini pia unaweza ukaachilia hiyo sadaka kwa namba 0761 40 6475, hiyo ni M-Pesa, jina inakuja Nelson Kalekezi. Nataka nikwambie pia unaweza ukanipigia kwa namba hizo ikiwa unasumbuliwa na hali ya namna hii. Wengine mnasumbuliwa, mnaota mauti, mnaota vifo, makaburi. Wengine mnasumbuliwa na hizo ndoto, unaota unapigwa risasi, unaota unachoma kisu unakufa. Wengine unaota makaburi, wengine unaota jeneza liko mbele yako, mwingine yuko kwenye jeneza, alafu wewe mwingine uko upande wa pili. Mnaota ndoto za ajabu ajabu za namna hiyo. Haleluya. Wengine mnaota hizo ndoto za ajali na mambo kama hayo. Wengine mnaota hizo ndoto za misiba. Nataka unipigie simu uweze kufunguliwa kwa hizo namba hapo, nitafute upate msaada wa Mungu. Mungu akubariki sana. Ni Apostle Nelson Kalekezi. Usiache kusubscribe hii channel ili uendelee kupata maombi haya kila siku na mafundisho haya yatakusaidia sana, yatakubeba mwaka huu. Mungu akubariki sana na shalom.